Kuna huu usemi watu wanapenda kuutumia sana. Oh, yule mwanamke au yule mwanaume, kuna mtu alimpenda sana, alimpenda lakini yeye hana muda naye, atajuta. Kuna mtu alimpenda kweli, alimwonyesha upendo, alikuwa anamhudumia, alikuwa anampenda, kwao alikuwa anajulikana, aliipenda familia yake, lakini kaichezea bahati. Yeye yuko bize na mtu ambaye haeleweki, wakati mtu aliyekuwa anaeleweka kamwacha. My dears, hakuna kitu kibaya na kigumu kama kudeal na mtu ambaye hujampenda. Jamani, kwanza ni ngumu, ni very hard. Mahusiano yanakuwa magumu, yaani hata kama ana nini ana nini, yaani kudeal na mtu ambaye hujampenda, mahusiano yanakuwa kazi. Yaani mahusiano hayawi kama yale ambayo utakuwa na mtu unayempenda. Mahusiano hayawi kama yale utakayokuwa na mtu unayemfeel. Mahusiano hayawezi kuwa kama ya yule mtu ambaye unamkubali na unamuelewa, ambaye uko attracted to. Umenielewa? Attraction ni one of the most important vitu ambavyo mtu unakuwa navyo, vinakufanya keep on going na kuyatamani na kuendelea na yale mahusiano, kuyafurahia. Ukiwa na mtu ambaye hakuvutii, humpendi, yes, mtakuwa kwenye mahusiano, but kuna ule uzito na ugumu ambao huwaga huko. Yes, hata kama utatumia ni pesa, utakuwa labda uko na huyo mtu kwa sababu unataka pesa, lakini utofauti upo. Kuwa na mtu ambaye hujampenda ni tofauti na kuwa na mtu ambaye umempenda. Kwa hiyo I normally don't blame wale watu wanaokuwa wana waacha watu ambao wanaonekana ni wa maana au wa msingi na kwenda kufocus na watu wanaowapenda. I know the feeling. It's very, very hard kudeal na mtu ambaye yani hata see. Unajua kuna mtu unaweza ukawa na deal naye yani hata ukimuona pale unakasirika bila sababu. It's not easy. Yani ukimuona mtu ndo unapata hasira. It's not that easy. Kudeal au kuwa na mahusiano na mtu unayempenda ni raha sana. Automatically ile kitu inakuja tu. Yani furaha inakuja, amani inakuja. Ni tofauti na mtu ambaye humpendi. Yani kuwa na mahusiano na mtu usiyempenda sio rahisi. In short, it's not easy. Ni very hard. Kwa hiyo mtu asije tu akasema kwamba oh, sijui fulani alikupenda sana, lakini no, it's not easy. Ni ngumu jamani. Kuwa na mahusiano na mtu ambaye humpendi kwa sababu tu yeye anakupenda. Yani kuna uwaga, kuna ile muda inafika ina stuck hiyo couple, ina stuck yani. It's not easy kabisa.